Kutokana na ugonjwa wa kuharisha na kutapika ambao kuna zaidi ya wananchi 60 mpaka 100 tayari wameshapata huo ugonjwa, lakini bahati nzuri hakuna aliyofariki. Tunakubaliana kwa pamoja kutoa maagizo yafuatayo. Jambo la kwanza ambalo nimewaagiza waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi pamoja na watendaji wote wa serikali ni kuhakikisha tunapiga marufuku wanafunzi kuuziwa juisi na kuuziwa vyakula mpaka pale hii homa ya matumbo itakapoisha. Lakini jambo letu la pili ni kuhakikisha wale wote ambao hawana vyoo, na mimi mwenyewe Jumamosi na leo pia Jumamosi nitembelea zaidi ya kaya 40, nyumba kwa nyumba, kaya kwa kaya, kuhakikisha tunakagua wale wote hawana vyoo, tunawachukulia hatua kali za kisheria. Kwa hiyo hiyo iendelee na watendaji wangu waendelee kufanya hivyo. Jambo lingine la tatu, tumekubaliana sehemu zote za kuuza pombe za kienyeji ambazo nyingi hazina vyoo tumezifunga na kupiga marufuku, kwa sababu hizo ni sehemu ambazo wagonjwa wetu wengi wanaotokana na maeneo hayo ambayo yanauzwa pombe za kienyeji. Kwa hiyo tumewataka wajenge vyoo ili mwisho wa siku basi waendelee na maisha yao mengine. Wakishakamilisha utaratibu wote utarudi kama ulivyokuwa awali. Lakini kuuza mahindi barabarani yale yaliyochemshwa kwa maji ambayo huyajui na mwananchi anaingia anayashikashika anayatomasa tomasa ni marufuku katika maeneo yetu yote, katika stendi zetu, lakini katika shule zetu pia. Lakini pia nimetoa agizo kwa mamlaka ya maji BARUWASA kutoa maji bure kwa kipindi hiki cha mwezi mmoja kwenye maeneo yote ambayo wananchi wanapata huduma za maji. Lengo letu kubwa ni moja tu, kuhakikisha wananchi wanapata maji haya ambayo Mheshimiwa Rais ameyatoa na wasiwe wanatumia maji ya madimbwi kwa njia rahisi. Kwa hiyo sasa hivi kwenye maeneo yote ambayo tunauza maji wa BARUWASA na RUWASA tumewapa maagizo watatoa hayo maji bure kuhakikisha sasa wananchi wengi wanakwenda kupata hayo maji. Lakini nimewaagiza pia maeneo yote yenye vyanzo vya maji vya asili yote tuweze kuweka dawa na tunyunyuzie dawa, na kazi hiyo inaendelea. Na hiyo ikiwemo maeneo ya shule zetu zote tutanyunyiza dawa, lakini pia maeneo yote yenye mikusanyiko ikiwemo stendi pia tutanyunyiza dawa. Lengo letu ni kuhakikisha usalama wa wananchi wa mkoa wa Simiyu kwanza, alafu mambo mengine baadaye. Lakini pia minadani, nimezungumza kuhusu minada. Minadani kuna wale ambao walikuwa wanapika vyakula, tumepiga marufuku kuhusu vyakula minadani. Lengo letu moja tu, minadani ni sehemu watu wakahemee, wakanunue vya kununua, lakini kupika juisi, kupika togwa na kufanya mambo mengine ambayo haya yote yanaweza kutuathiri, tumepiga marufuku. Lakini kwenye misiba pia watu tumewaomba, tukishaenda kuzika hakuna mambo ya kula mpaka pale hali itakapotengemaa.
Moja ya changamoto moja, wanajenga nyumba nzuri lakini vyoo hakuna. Vyoo hakuna, wanajisaidia maeneo ya vichakani na wanatumia visima vya kuchimba kwa mkono. Hawataki kutumia maji yanayochimbwa ambayo yanaletwa na serikali kwa madai kwamba yale ndiyo matamu sana. Sasa mvua zinaponyesha kama hivi, vile vinyesi au uchafu ambao wanakuwa wameuacha huko unakuja kutiririka na kuja kwenye maeneo ya vyanzo vya maji. Matokeo yake ndio hayo ambayo yanatokea na ndio ambayo yanaendelea. Kwa hiyo sisi kama wilaya tumepokea hili kwanza, tutalifanya awamu ya kwanza kuhakikisha hii changamoto ambayo imejitokeza inaondoka kabisa, lakini tutarudi awamu ya pili kuhakikisha hakuna kaya ambayo haina choo. Na sio tu choo, tunataka choo chenye standard ya kimataifa kupitia Shirika la Afya Duniani, kwamba choo kwanza, upana wa saizi ya choo chenyewe kiwe kimeezekwa na sio passport size, kimeezekwa kwa bati, kina mlango. Lakini kule chooni ni lazima kuwe na maji ya kunawa. Amalize kusaini mafaili yale tayari, atumie maji, lakini yale maji tuhakikishe kwamba ananawa hata baada ya kumaliza. Lakini lazima kuwe na sehemu ambayo ule uchafu utaenda na kuwe na bomba ambalo linapeleka ile hewa nje bila kuathiri mle ndani.
Tunaomba kwamba serikali ituangalie, kwa sababu na sisi hapa ndipo tunapata mahitaji ya msingi kwenye familia. Tuzingatie usafi, lakini tuendelee kufanya kazi, kwa sababu tutaishije sasa kama tutakaa tu ndani?
Kwa kweli tumesikitika, maana tulikuwa tujui. Serikali tunaomba itupe muda au siku moja kwa leo kusudi watu tupate, tuna watoto wanaenda shuleni.
Kuna watoto wako chuoni, sisi wenyewe tunaishi kwa mikopo. Tunaomba tuzingatie usafi ili tuweze kufanyaje kuendelea. Walau tunaomba mkuu wa mkoa atusaidie kwa leo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.